Tumsifu Yesu Kristu. The Servant Media inakuletea masomo ya kila siku na mimi msomaji wako Fonga Tunu. Iwapo hujasubscribe katika chaneli, subscribe ili wa kwanza kupata masomo haya. Leo ni Jumatano ya tarehe 17 mwezi wa 3 mwaka 2021, juma la 4 la kipindi cha Kwaresma. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Isaya sura ya 49 aya 8 hadi ile aya ya 15. Bwana asema hivi: wakati uliokubalika nimekujibu, na siku ya wokovu nimekusaidia, nami nitakuhifadhi. Nitakutoa uwe agano la watu hawa, ili kuinua nchi hii na kuwaridhisha urithi uliokuwa ukiwa. Kuwaambia waliofungwa, haya, tokeni, na hao walio katika giza, jionesheni. Watajilisha katika njia, na juu ya majabali watapata malisho. Hawataona njaa wala hawataona kiu, hali haitawapiga wala jua, kwa maana yeye aliyewarehemu atawatangulia. Naam, karibu na chemchem za maji atawaongoza. Nami nitafanya milima yangu yote kuwa njia, na njia kuu zangu zitatukuzwa zote. Tazama, hao watakuja kutoka mbali, na tazama, hawa kutoka kaskazini na kutoka magharibi, na hawa kutoka nchi ya Sinimu. Imbeni enyi ndugu, ufurahi e nchi, pazeni sauti ya kuimba, enyi milima, kwa kuwa Bwana amewafariji watu wake, naye atawahurumia watu wake walioteswa. Bali Sioni alisema, Mungu ameniacha, Bwana amenisahau. Je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake amnyonyaye, hata asimhurumie mwana wa tumbo lake? Naam, hao waweza kusahau, lakini mimi sitakusahau wewe. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu. Wimbo wa katikati. Kiitikio: Bwana anafadhili, ni mwingi wa huruma. Bwana anafadhili, ni mwingi wa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema. Bwana ni mwema kwa watu wote, na rehema zake zi juu ya kazi zake zote. Kiitikio: Bwana anafadhili, ni mwingi wa huruma. Ufalme wako ni ufalme wa zamani zote, na mamlaka yako ni ya vizazi vyote. Bwana huwategemeza wote waangukao, huwainua wote walioinama chini. Kiitikio: Bwana anafadhili, ni mwingi wa huruma. Bwana ni mwenye haki katika njia zake zote, na mwenye fadhili juu ya kazi zake zote. Bwana yu karibu na wote wamwitao, wote wamwitao kwa uaminifu. Kiitikio: Bwana anafadhili, ni mwingi wa huruma. Somo la kitabu cha Injili ya Yohane Mtakatifu sura ya 5 aya 17 hadi ile aya ya 30. Yesu aliwajibu Wayahudi, Baba yangu anatenda kazi hata sasa, nami ninatenda kazi. Basi kwa sababu hiyo Wayahudi walizidi kutaka kumuua, kwa kuwa hakuivunja Sabato tu, bali pamoja na hayo alimwita Mungu baba yake, akijifanya sawa na Mungu. Basi Yesu akajibu akawaambia, Amin, amin nawaambia, mwana hawezi kutenda neno mwenyewe ila lile ambalo amwona Baba analitenda. Kwa maana yote ayatendayo yeye ndiye ayatendayo Mwana vile vile. Kwa kuwa Baba amempenda Mwana, naye humwonyesha yote ayatendayo mwenyewe.
Hata na kazi kubwa zaidi kuliko hizi atamwonyesha, ili ninyi mpate kustaajabu. Maana kama Baba awafufuavyo wafu na kuwahuisha, vivyo hivyo na Mwana awahuisha wale awatakao. Tena Baba hamhukumu mtu yeyote, bali amempa Mwana hukumu yote, ili watu wote wamheshimu Mwana kama vile wanavyomheshimu Baba. Asimheshimu Mwana hamheshimu Baba aliyempeleka. Amin, amin nawaambia, yeye alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yu na uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Amin, amin nawaambia, saa inakuja na saa ipo, wafu watakapoisikia sauti ya Mwana wa Mungu, na wale waisikiao watakuwa hai. Maana kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake, vivyo hivyo alimpa Mwana kuwa na uzima nafsini mwake. Naye akampa amri ya kufanya hukumu, kwa sababu ni mwana wa Adamu. Msistaajabie maneno hayo. Kwa maana saa yaja ambapo watu wote waliomo makaburini wataisikia sauti yake, nao watatoka, wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu. Mimi siwezi kufanya neno mwenyewe, kama nisikiavyo ndivyo nihukumuvyo, na hukumu yangu ni ya haki, kwa sababu siyatafuti mapenzi yangu mimi, bali mapenzi yake aliyenipeleka. Neno la Bwana. Sifa kwako, Ee Kristo. The Servant Media nakutakia siku njema.